Waziri wa ardhi Farida Karoney mapema leo amefika mbele ya kamati ya bunge ya ardhi kuelezea utata wa umiliki wa kipande cha ardhi ambako kumejengwa shule ya upili ya Ruaraka na ile ya msingi ya Drive Inn. Karoney ameelezea kamati ya bunge kuwa sheria haikufuatwa katika malipo yaliyotolewa kwa wenye shamba hilo, huku Wizara ya Elimu ikitekeleza au ikielekeza kidole cha lawama kwa tume ya ardhi nchini NLC. Wafanyabiashara watatu wanaomiliki ardhi hiyo tayari wamefika mahakamani kuzuia kamati hiyo ya bunge isiwachunguze, huku wakidai kwamba kuna watu fulani ambao wana nia ya kuwapokonya kipande chao cha ardhi, watu ambao wamedaiwa kuwa na ushawishi mkubwa ndani ya serikali.
What authority does the National Land Commission have after that authority has been given by government to sit in a boardroom and nullify that allotment letter, then having the ripple effect of now causing these compensations?
We have a government paying for it as private land. We have subdivisions that didn't go through. So it's a process that really wasn't undertaken properly. And I think the long and short of it is that the process we followed to pay for these parcels of land should have been better handled.